Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wananchi wa kata ya Kabuku katika wilaya ya Handeni wametofautiana na diwani wao baada ya kushindwa kusimamia uamuzi uliofikiwa na madiwani mwaka 2012 wa kujengwa halmashauri ya wilaya katika eneo la Kabuku. Wananchi hao wamemtaka diwani wao ajiuzulu, huku akisema uamuzi wa pili wa kujengwa halmashauri hiyo katika eneo la Mkata unatokana na sababu za kisiasa. Mwaka 2012, baada ya Handeni kugawanywa na kuwa na halmashauri ya mji na wilaya, madiwani waliridhia halmashauri ya wilaya ijenge Kabuku na taratibu zote zikafanyika. Hata hivyo, Septemba 20 mwaka huu, baraza la madiwani liliketi baada ya mapendekezo ya wataalam na kuamua kwa mara nyingine halmashauri hiyo ijenge Mkata badala ya Kabuku tena.
Kijiji kimoja tu cha Manga kinachowekewa wilaya, kitu ambacho hakiwezekani. Kule kwingine mkoa wa Pwani, inawezekanaje tuweke wilaya Mkata wakati kule mbele hakuna vijiji vya Handeni? Lakini Kabuku ni katikati ya Mkata, Segera, maili 10. Kwa hiyo tukaonelea kwamba iwe hapa. Kwa mfano Dodoma, mkuu wa nchi Nyerere amesema makao makuu ya nchi yawe Dodoma, ndio katikati ya nchi. Tangu miaka dahari ya nyuma haikubadiliwa mpaka leo Dodoma hivyo hivyo. Leo vipi tupate hasara ya kuweka mawe ya ardhi halafu tuambiwe mawe hayafai?
Kufuatia hali hiyo, wananchi wanamhukumu diwani wao Amina Mnegero kwa kuunga mkono halmashauri hiyo ijengwe Mkata licha ya kwamba eneo la awali pia lilipimwa na wataalam na lilisha gharimu fedha za walipa kodi milioni 68.
Halmashauri hiyo ndio mliokaa mara ya kwanza mkapendekeza halmashauri iwe Kabuku. Watu wakaja wakapima eneo likaonekana linafaa. Ni kikao mlichokaa kwenye baraza la madiwani. Hivi niulize, madiwani wale waliokaa mara ya kwanza na kupendekeza eneo la kujenga halmashauri iwe Kabuku na hawa waliobadilisha ni wakina nani? Wako tofauti? Mheshimiwa diwani, mimi ni mdogo wako, ndugu yako, lakini kwa hatua uliofikia, wananchi walioko hapa wote wana hamu ya kusikia sasa kwamba umeshindwa, ujiuzulu.
Kwa muonekano ninavyoona mimi, wakiamua kuihamisha halmashauri Kabuku kuipeleka Mkata, wataumiza wananchi wengi sana katika halmashauri hii ya Handeni. Kwa sababu kutoka Manga mpakani na Pwani kuna vijiji 9 mpaka hapa, kwa hiyo ni katikati. Na kutoka Jitengeni mpakani na Korogwe mpaka hapa kuna vijiji 9 katikati, hapa ni katikati. Kutoka Msomera Misima mpaka hapa Kabuku kuna vijiji 9. Kwa hiyo hapa ni dhahiri kwamba ni katikati.
Diwani wa kata ya Mkata Amina Mnegero anasema yeye hakuridhia maamuzi hayo, lakini wananchi wanamhukumu kwa kushindwa kuonyesha msimamo wake kuungana na wengine waliokuwa wakipinga uamuzi huo, akiwemo mwenyekiti wa halmashauri hiyo.
Sasa mnapoleta haya kwangu mimi mnanionea. Mnanionea kwa sababu maamuzi yale, hata kama ningenyanyua vidole vyote vitano, kama madiwani wenzangu wamesema hapana ni hapana, lakini hawajafika. Sasa mimi nasema hivi, kilichonileta hapa, narudia
Naomba tutulie, naomba tutulie.
na nazidi kuwaomba hata tukae hapa hadi asubuhi. Kiu ya wananchi ni maendeleo. Kiu ya wananchi ni kutaka makao makuu yajengwe wapi? Kabuku. Mimi kitu ninachosema kwa shauku hii sasa, niombeeni.
Eneo la Mkata lililokuwa ilijengwa halmashauri ya wilaya lina ukubwa wa ekari 61 ambazo zilitolewa na wananchi bila fidia, wakiamini eneo hilo lipo katikati ya wilaya hiyo.